Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Septemba 16 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sifa na utukufu vikurudie wewe. Tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi hii njema. Tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Tembea nasi kila tuendako. Ikiwa yuko mmoja miongoni mwetu ambaye hawezi, hebu wewe Baba wa mbinguni, sawasawa na mapenzi yako, fanya uponyaji kwake. Ninakushukuru kwani utatenda hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Bwana Arusi wa Mbinguni. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 25 na ile aya ya 8. Neno la Mungu linasema, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Sio jambo lenye matokeo madogo kwetu kuhusiana na jinsi tunavyousikia na jinsi tunavyofanyia kazi ukweli wa Mungu. Kutokuuelewa ukweli au kushindwa kuuamini kwa sababu hatuzingatii nuru inayokuja kwetu itakuwa kujenga juu ya mchanga. Mjenzi mwenye busara hujenga juu ya mwamba, Yesu Kristo, bila kujali usumbufu wowote unaoweza kujitokeza. Hajengi juu ya mwanadamu, bali anajenga juu ya wema wa Mungu, akipokea haki ya Kristo kama yake na kama tumaini lake pekee la wokovu. Mjenzi mpumbavu alijenga juu ya mchanga, na kwa njia ya kutokuwa na uangalifu wake au chuki yake au kwa njia ya udanganyifu wa moyo wake wa asili, anapalilia roho ya kujihesabia haki na kuweka hekima ya kibinadamu mahali ambapo hekima ya Mungu ingepaswa kuwa juu, na jinsi matokeo yake yalivyo ya kutisha. Kuna wajenzi wengi wapumbavu, na wakati dhoruba na majaribu inapokuja na kumpiga, ni wazi kuwa msingi wao ni mchanga unaoteleza. Wanabaki katika giza nene, bila imani, bila kanuni na bila msingi. Wanawali watano wapumbavu walikuwa na shauku halisi katika Injili. Walijua kilichokuwa kiwango kamili cha haki, lakini nguvu zao zilitiwa ganzi kwa sababu ya kujipenda nafsi, kwa kuwa waliishi kujipendeza na kujitukuza wenyewe, na hawakuwa na mafuta ya neema katika vyombo vyao ambayo wangeweza kujaza katika taa zao. Mara nyingi walishambuliwa na adui aliyejua udhaifu wao na aliweka giza mbele yao katika mwonekano wa nuru. Ukweli wa thamani, ukweli unaoleta uzima, ulionekana kwao kama jambo lisilo muhimu, na shetani alitumia upofu, ujinga na udhaifu wa imani yao, na walikuwa na uzoefu unaobadilika kwa kuzingatia kanuni zisizo na uhakika. Wote wanaomsubiri Bwana Arusi wa mbinguni wanawakilishwa katika mfano na wale wanawali watano waliolala usingizi kwa sababu bwana wao alikawia katika ujio wake. Lakini wanawali wenye busara waliamka walipopata ujumbe kuwa bwana arusi amekaribia kufika. Na waliitikia ujumbe, na maisha yao ya kiroho yalirejeshewa nguvu. Utambuzi wao wa kiroho haukuwa umeondoka wote, na waliamka na kujipanga kumpokea bwana harusi. Waliposhikilia neema ya Kristo, uzoefu wao wa kidini ulionekana kuwa na nguvu na uhai, na upendo wao ulielekezwa kwa mambo ya mbinguni. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, wanawali wenye busara walikuwa na nuru wakati walipoihitaji zaidi. Ni wajibu gani tulio nao kuwezesha taa ziendelee kuwaka katikati ya giza nene la kiroho? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Na kwa kusema hivyo, ninaomba uwepo wa Bwana uende pamoja nawe katika kila ulifanyalo, katika jina la Yesu Kristo, amina.